Kizaazaa kimeshuhudiwa katika soko la Ruiru, kaunti ya Kiambu, kufuatia utata wa ugawaji wa sehemu za kufanyia biashara.
Na shughuli za kawaida katika soko hilo zilikatizwa kufuatia utata kati ya wenye vibanda na wachuuzi wanaotaka sehemu katika soko jipya.
Ilikuwa ni mguni ponye kwa wachuuzi na wafanyabiashara katika soko la Ruiru katika kaunti ya Kiambu. Hapa kila mmoja akionekana kubeba kilicho chake kupita lango la soko hili ambalo mapema leo liligeuka kuwa uwanja wa mbio. Zogo lilianza mapema leo pale wakazi walipolalamikia hatua ya serikali ya kaunti ya Kiambu kuvunja vibanda vyao vilivyokuwa vimejengwa nje ya soko hilo jipya eneo hilo.
Nimekuwa Masako for all those years. Lakini saa hii sina mahali ya kutandika. Nikitandika mzigo, watu wa soko wanakuja wanaharibu mali yetu.
Hawakutuambia tutoke, hakuna soko hapo. Hao walikuja tu na wakaanza kuharibu vitu zetu na wakatufukuza.
Na hapa hii soko hatuwezi toshea. Hiyo soko ni ya kitu 700 people. Na sisi tuko nje, tuko karibu 1500.
Kile kilichoanza kama mazungumzo ya kutafuta suluhu ya malalamishi ya wachuuzi kiligeuka kukuwa zogo. Maafisa wa polisi wakilazimika kutumwa eneo hilo na kurusha vitoa machozi kutuliza hali. Wachuuzi hao wakidai kudhulumiwa katika kupata sehemu ya soko hilo ambalo lilitarajiwa kuzima mahangaiko yao ya miaka na kuwafaidi.
Baada ya kuambiwa ni traders 3,000 wanajengewa soko, baadaye walijengewa watu 600. Baadaye tumejaribu kuongea na governor, every time tunaongeanga anatuambia yes, solution ni lazima watu waondoke nje. Hananga solution yoyote.
Kwa mujibu wa wasimamizi wa wachuuzi eneo hilo, ni wafanyabiashara 700 waliopata vibanda katika soko hilo, huku wengine 3,000 wakisalia bila sehemu za kufanyia biashara zao. Hata hivyo, baadaye polisi waliingilia kati na kutuliza vurugu hilo lililoshuhudiwa na hata kushika doria kutwa nzima.